Ile Simba inayokera inaendelea kukera, na hiki walichokifanya ni zaidi ya kile ambacho walifanya klabu ya Dar es Salaam Africans kwa Sevilla. Hii unaambiwa ni kubwa, hii unaambiwa ni kufuru. Hii ndiyo Simba, Simba inayohitaji mafanikio, Simba inayohitaji kuwa ya kiutofauti zaidi. Kila siku Simba inabadilika, kila siku Simba inakuwa ya kiutofauti. Ama kweli Barbara Gonzalez amekuja kuleta mafanikio ndani ya Simba. Uongozi Simba umesema kuwa una mpango wa kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Kwa siku za hivi karibuni, Simba itacheza mchezo wa kirafiki na Al Ahly, na mazuri zaidi yanakuja na yanafuata. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alitembelea makao makuu ya klabu ya Al Ahly ya nchini Misri na kufanya ziara kwa ajili ya kujifunza zaidi. Akiwa huko aliongozana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mulamu Ngambi. Waliweza kutembelea makao makuu ya klabu ya Al Ahly yaliyopo jijini Cairo huko Misri na kukubaliana kushirikiana kwenye maeneo ya biashara, ufundi na uendelezaji wa wachezaji kwa kujenga kituo cha kukuza vipaji kwa ushirikiano na timu ya Al Ahly, ikiwa ni kituo cha kwanza nje ya Misri barani Afrika ambacho kitaendeshwa na Simba na klabu hiyo. Pia wamekubaliana hapo baadaye timu hiyo itakuja hapa nchini kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba. Simba kila siku wanabadilika. Simba kila siku wanaonyesha kwamba wao ni wa kimataifa. Sasa hivi wamekubaliana kwamba wao na Al Ahly wawe ni kitu kimoja. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakifananisha na hiki, moja kwa moja tunakwenda kukitazama. Ni kitu gani hapa? Twende tukitazame. Wameangalia mkataba walioingia klabu ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Sevilla ili tu kuweza kujifunza wao wanaongoza vipi klabu yao na wamepata vipi mafanikio. Lakini pia Simba wao wameungana na Al Ahly ambao ukiangalia kwa upande wa kimafanikio Al Ahly wana mafanikio makubwa kuliko Sevilla. Walichotofautiana ni bara tu. Wao Sevilla wako bara la Ulaya, Al Ahly wao wako bara la Afrika. Mkataba huu nikiutazama moja kwa moja naiona Simba watanufaika zaidi kuliko Yanga walivyoingia mkataba na Sevilla. Hiyo ipo vipi? Fahamu kwamba Al Ahly ni mabingwa barani Afrika ambao wamekuwa ni wazoefu, wamepata mafanikio kuliko klabu yoyote ile kwa bara la Afrika. Wao Al Ahly wanajua kwamba barani Afrika kuna mambo mangapi, barani Afrika kuna mambo gani ambayo wanakutana nayo na jinsi gani walivyojizuia kwenye mabara hayo ambayo wamekutana nayo. Sasa je, kwa upande wa Yanga ambao wameingia mkataba na Sevilla, Sevilla wao wako barani Ulaya, hawajui lolote kuhusiana na Afrika. Hawajui kwamba timu za Afrika kuna vitu gani ambavyo huwa wanakutana navyo. Je, kwa upande huo unafikiri Sevilla wanaweza wakawapa kile ambacho Yanga wanakihitaji? Wakati huo tunakumbuka kwamba bara la Ulaya kuna namna yao, lakini pia bara la Afrika kuna namna ya soka linavyochezwa. Tumeweza kuona ni tofauti kabisa. Hivyo kwa hili ambalo wamelifanya Simba, huenda wakanufaika zaidi kuliko Yanga walivyoingia mkataba na Sevilla. Lakini pia kumbuka kwamba Simba wameweka rekodi kubwa, rekodi ambayo haijawahi tokea. Imekuwa ni klabu nambari 1 kwa klabu iliyofuatiliwa zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Ama kweli hii Simba imekuja kitofauti, Simba ya kimataifa, Simba inayoongozwa na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez.
Alianza kupunguza kiingilio na mashabiki wakaitikia. Sasa moja kwa moja naye amefika huko Al Ahly ambako imeangaziwa kwamba huenda Simba ikafanikiwa zaidi kuliko kama Yanga walioenda huko nchini Hispania, kwa sababu Sevilla hawajui lolote kuhusiana na Afrika, soka letu liko vipi? Kwa sababu tumeona pia hata Real Madrid waliingia mkataba na Tanzania, lakini baadaye wakapotelea kusikojulikana. Nao Sevilla huenda ikawa hivyo hivyo. Hongereni Simba kwa hili mlilofanya. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Kwako toa maoni. Je, unaona Simba na Al Ahly kwenye muunganiko huu watanufaika zaidi au ni Yanga ambao wameungana na Sevilla ndio watanufaika? Lakini mpaka sasa hivi ni miezi imepita, Yanga wameingia mkataba na Sevilla lakini hakuna matokeo yoyote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.